Bana, kuna msemo mmoja unasema ya kwamba jitahidi utumie chakula kama dawa, na usipotumia chakula kama dawa, manake utakapougua utatumia dawa kama chakula. Sasa leo ni siku ya matumizi ya chakula kama dawa, yaani chakula unachokila ukile kama dawa vile. Lakini wakati dunia ikiazimisha siku hii, hapo hapo kuna maeneo mengine ambapo wanaazimisha leo siku ya ulaji wa karanga. Kwa hivyo sisi tukaona kidogo tutembee mtaani kujaribu kuona jinsi ambavyo nafaka hii ya karanga ambavyo imekuwa ikichangamkiwa, lakini jinsi ambavyo imekuwa ikichakatwa. Na moja kwa moja pembeni yangu hapa kama unaweza ukaona, hii ni mashine ambayo inatumika kwa ajili ya kutoa maganda haya ya karanga na kuiandaa karanga ama kuichakata karanga mpaka tupate ile karanga yenyewe. Zamani sisi ilikuwa mnakaa mnafanya hivi, mnaipasua pasua karanga namna hii, lakini teknolojia wanasema ogopa Mungu na teknolojia. Teknolojia sasa hivi imesababisha mashine kama hizi zinakuwepo, kwa hivyo watu wanachakata karanga kwa wepesi. Sasa watu wengi wamekuwa wanakula karanga bila kujua kwamba karanga ina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Lakini yote ukiachilia mbali hilo, tunakuuliza pia wewe, mara yako ya mwisho kula karanga pengine ni lini? Na karanga zinatajwa kuwa na faida lukuki, nafikiri wengi tunafahamu. Tuko na moja ya brother ambaye anayeoperate hii mashine. Na brother, mambo vipi?
Safi, habari?
Safi, mambo yanasemaje?
Safi kabisa.
Na hii mashine ina operate, inafanyaje kazi?
Yenyewe ukijazia karanga kwenye kinu inaanza kupekecha sasa mle ndani.
Na labda hii mashine bila shaka zinatengenezwa hapa hapa eh?
Hapana, hii imetengeneza nchi za nje.
Inatengenezwa nchi za nje. Na labda kwa siku unaweza ukasaga kiasi gani kama labda pengine unakuwa umeiwasha, yani ina uwezo wa kuchakata karanga na kuzikoboa kwa kiasi gani?
Magunia 50.
Magunia 50 kwa siku. Hii ndogo kweli?
Umeanza saa 12 mpaka saa 12 tena.
Magunia 50 inachakata. Na labda ufanisi wake ukoje? Labda inatumia nini na vitu kama hivyo?
Inatumia nani? Inatumia umeme.
Inatumia umeme. Hakuna ambazo labda zinatumia sola, labda mafuta ya taa.
Hamna, ni umeme.
Na labda natamani nijue inapoharibika unafanyaje? Unafanyaje sasa?
Unaifungua, unaangalia bearing labda imevunja gololi. Kama hii hapa imeharibika.
Hiyo nyingine imeharibika. Yenyewe imeharibika nini?
Bearing imevunja.
Na hii kitu hii kwanza umesomea kuiendesha ama ni
Haya, hii ni utaalamu tu wa
utaalamu gani? Yani uliwezawezaje kwanza kuioperate?
yaani niangalia tu mtu anakoboa nikasema hata mimi naiweza hii kazi.
Uliangalia wapi yani kwa mara ya kwanza labda karanga na natamani nijue yani uharaka wake na uspidi wake kwenye kutoka, labda iko watu wanaishambulia kweli ama pengine sio sana.
Hapa hapa. Yaani wateja ni wengi. Watumiaji ni wengi wa karanga.
Wengi wao wanasema wanaenda kuzitumia labda kwa ajili ya nini, zinawasaidiaje labda.
Yaani zinawasaidia kwenye mboga, wengine wanakaanga wanaenda kuuza tena zimekaangwa.
Hebu funguka ndugu yangu bana. Na mnakoboa za kwenu wenyewe ama watu wanaleta mwakobolee?
Wateja kabisa.
Na wateja wanakuja wamwakobolee pia.
Tunawakobolea wanauza.
Kwa hiyo kwa siku biashara imeenda vizuri, alhamdulillah, unaweza kuongeza shilingi ngapi?
Kwa
Kwa hiyo kutumia hii mashine sitaki yani na jinsi unavyokoboa labda unakobolea shilingi ngapi na unaweza kuongeza shilingi ngapi?
tunakobolea kila kilo 50.
Na kila kilo ni shilingi 50. Aha, kwa hiyo siku imeenda vizuri alhamdulillah, shilingi ngapi unaweza kupatikana?
Unapata hata 500,000.
Nafika 500,000. Brother, mambo vipi?
Poa.
Safi wewe. Wanakuita nani?
Jinangu Masanja.
Unaitwa Masanja. Masanja, wewe unafanya biashara ya karanga.
Ndio.
Kwa uzoefu wako, watu wengi wananunua karanga labda wanaenda kufanyia nini karanga hizi?
Hizi karanga. Hizi karanga matumizi ya kuweka kwenye mboga, labda wengine wanapika makande wanachanganya karanga, wengine wanakaanga za kutafuna hivyo.
Kwa hiyo wito wako ambao watu waendelee kula karanga. Wanaume waendelee kuchapa karanga.
Wachape karanga.
Kwa sababu karanga ina
Inaongeza kitu mwilini hapo.
kama hatuna la ziada kutoka mtaani hivi, lakini kikubwa kama wewe umesikia, tumetizama mashine ambayo inakoboa karanga. Labda wewe ni chakula kipi ambacho unakitumia ambacho pengine unakuwa unaamini kabisa kwamba japo nakula chakula hiki kwamba kinanisaidia. Kwa mfano watu wengi ukiwaambia una tatizo la macho anakuambia uli mchicha. Kwa hivyo kuna vyakula vingi ambavyo tunaona ya kwamba vinaweza vikatumika kama dawa. Basi Kutoka mtaani hapa leo tukiwa tumeangazia zao la karanga kimtaa, lakini hakuna wataalamu sana, kimtaa mtaa tuna vitu kama hivyo. Endelea kufuatilia ukurasa wetu huu na mambo mazuri yanakuja, lakini pia tusikilize kupitia 92.7 Jambo FM, lakini www.jambofm.co.tz. Kutoka mtaani baadaye.